Siwezi kukurupuka kwa sababu sisi tulipewa advantage. Unaona bwana, yani mechi hizi, mechi zetu za Kiafrika, timu zetu za Kiafrika, kila mtu anashinda kwao. Sisi mimi nilivyokuwa nategemea kwamba bwana hawa watu sisi tunawapiga tatu, kule tunaenda kumaliza mchezo wetu tumeisha. Lakini hii game ukiangalia kule kwao ni ngumu. Huo ni uhalisia. Unanielewa vizuri? Huo ni uhalisia kwa sababu mimi huwa naipenda Simba. Yaani hivi naondoka huku nalia, unajua. Ila hii game ni ngumu.
Ya marudiano sasa.
Yaani iko hivyo.
Sasa leo ugumu mmeitia wapi?
Ugumu tulivyoitia sisi wenyewe. Unanielewa? Mimi siwezi kumlaumu kocha kwa sababu kocha alikuwa na confidence kubwa. Kocha siku zote tunamlaumu kwamba bwana huyu jamaa mbona hatoi? Haweki mchezaji fulani, haweki, lakini leo kajilipua yule mwamba. Kwa hiyo yule kocha yuko fresh kabisa, mimi siwezi kumlaumu, lakini wachezaji waliokawepo uwanjani hawakujua majukumu yao. Awa, wewe una yule nani Mpanzu anapeleka mpira, anajua kabisa mimi siwezi kufunga na siwezi kupenya. Anampasia pasi ya mwisho, ile ni yeye kumaliza. Kapiga, kafinya nani? Beki. Akamfinya kipa. Wewe unataka utufungie magoli ya Ulaya, una uwezo wa Ulaya? Weka mwichi. Tukae pale tushangilie. Wale wamesajiliwa kwa niaba ya nini? Kukamilisha majukumu ya nini? Ya timu. Wamechukuliwa mbali, ukiangalia kwenye akaunti zao wanaanza kusoma kwenye B na kuendelea. Sisi hata shilingi 10 hatuna hivyo brother. Na tunalia kwa sababu ya nini? Kwamba tunakuwa na maumivu na tunachangia timu. Hata buku hatuna. Hivi hivi tulivyoitoa hivi, ni kwangu siriziki, nikirudi nyumbani kule sijui chakula kesho. Unaelewa? Yule chakula anacho, maisha yake mazuri, akaunti yake nasoma vizuri. Kwa hiyo tumemsajili aje akamilisha majukumu. Sio tulete mipira Ulaya, Ulaya huko huko. Naweza nikanukuu mechi moja ambayo ilichezwa ni wiki iliyopita, Real Madrid na nani? Na Arsenal. Yule mwamba kaweka mwichi mbali, faulo nje ya 18, kamba. Akaweka nyingine kamba. Kule wameweka kamba, amekufa Madrid kama hana akili mzuri. Ule ndo mpira, ule ndo uchezaji. Yeye kasajiliwa kuja kufanya vizuri.
Lakini anapigaga faulo kamba lakini.
Bwana ndugu yangu, sisi tunataka ushindi. Mipira ya kibongo haina shukrani. Unanielewa? Mimi siwezi kukushukuru wakati unafanya vibaya. Umefunga moja, hapo mimi nikushukuru wakati nafasi tatu. Kuna goli ya kichwa ile ilikuwa na kisia tu, sio kupiga hivi. Ile ilikuwa na kisia inakaa pale imetulia. Hii amefinya ilikuwa anamaliza, kama hawezi, mngemrudishia tu Ateba na imalizia. Iko hivyo blaza, mipira kusaidiana sio uchoyo.
Kwa hiyo Sauzi unakuonaje?
Sauzi kugumu. Kugumu kwa sababu hata ukiangalia ligi yao wale majamaa wako nafasi ya 5, 5 hivi. Unanielewa? Kwa hiyo pakubwa hapo wana uwezo mkubwa. Unaona bwana, kama ingekuwa wana uwezo wangetolewa huko mapema. Lakini wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Sauzi sisi kugumu, asikudanganye mtu.
Asilimia ukiweka asilimia Inapasua.
Siwezi. Siwezi. Labda tu tufanye tu family lie, yani tujitoe muhanga. Lakini kimpira, kwa sababu wale jamaa mara ya mwanzo wameanza kutunoti yani. Kacheza mpira wao sio kama hawapo hivi, tukajua hamna mtu humo. Unanielewa? Lakini kipindi cha pili tumeona wale jamaa nkwete nkwete walivyokuwa wanatupeleka mbio. Ngoma kapotea, unaona bwana, Kibu kapotea, yani wote walikuwa wanapotea mmoja hadi mwingine anashuka. Kwa hiyo wale ni wazuri, tukienda kule kwao tena viwanja vyao vya mng'ao. Blaza, asikudanganya mtu, hii mechi tumeipoteza. Hii advantage, hatuna advantage nyingine tena hiyo tulioipoteza hapo.
Kuja kushuhudia mechi hapa umetokea mkoa gani ama umetokea wapi?
Mimi naishi hapa hapa.
Ah, wewe mkaza zako.
Mikunguni sheli tu hapo ndo ninapoishi.
Kwa hapo napiga moja moja tu.
Sana tu, yani haina hata bajaji au pikipiki hapo. Mimi kwangu nakula mguu mdogo mdogo huku naumia.
Sasa maswaiba zako ambao ni wa upande wa pili, naenda kuzungumza nao nini jioni hii?
Nizungumze na nini? Nizungumze na nini? Mimi wao wakinichamba wanavochamba wachambe tu, kwa sababu wao ni mistake wenyewe. Akili mimi nakubali. Na kweli sina akili.
Mdomo mmewapa wenyewe.
Iko hivyo. Nafasi kama hizi. Unaelewa? Lakini kwamba wameshindwa kuendelea. Inawezekana mistake walioifanya iko hivyo ikawashusha. Sisi tumepata chance kama hizi. Sisi tuweke rekodi kwa sababu timu yetu Simba hakuna asiyefahamu kwa Afrika hii. Unaona? Kwa hiyo hizi timu zingine ndio kuambia kitu brother, nachoumia. Kwa Tanzania sisi tuna kikosi bora eh? Alafu tuna wachezaji bora eh? Kwa Tanzania mzima. Unanielewa?
Sasa unaweza kumwambia mtu hivyo au ana nani kama vile.
Sasa ndo hivyo sasa. Sasa kikosi chetu akinichezea vile mimi ndo naumia. Alafu sasa sisi mashabiki tunakufa. Tunakosa kuzikwa tu. Sisi tunaumia kwa sababu kikosi chetu sio cha mtaani kama hivyo. Hiyo game hata JKU anaweza kutusua. Yaani wanavyocheza waeleweki.
Shukrani, pole sana.